Amechukua tena pesa ingine. Mr. Speaker, kuna vitu zingine Mr. Speaker, jana ndio mimi nilisikia ati baada ya Ruto kunominate kijana ya Oburu akuwe kama advisor, economic advisor. Ati amechukua ndege, kijana Oburu amemwambia twende China tulete pesa. Mr. Speaker, sisi hatutakaa kwa madeni katika nchi yetu ya Kenya. Na Ruto ni kama uongozi imemlemea. Hata kama wewe ukaapa na wewe ni mtu wa Ruto, uko na shida kubwa sana, kwa sababu mahali popote unaenda wanasema Ruto must go. Na Mr. Speaker, unakumbuka mimi nikikuwa hapa kwa bunge nikisema ya kwamba kuna baadhi ya vijana wale tuko nao wa saa hii wameweka tumbo mbele, ni njaa. Leo ukimpea 5 anageuka, kesho amegeuka. Mtu kama nani, Morara Kebaso. Morara Kebaso tumemwona akitembea na Wakenya wale wa diaspora wakamwamini, wakamchangia pesa, akanunua sound, akanunua gari na akatembea akisema venye project za Ruto ni mbaya. Juzi hata miezi 2 haijaisha ametweet ati Ruto 10 bila break. Morara Kebaso. Kumaanisha huyu Morara Kebaso ni kumbafu na ni mtu mchinga. Kwa sababu sisi kama Wakenya ndio wamechangia Morara Kebaso pesa. Na juzi Morara Kebaso amesema ati watu wa upinzani hawana idea. Ati idea ya watu wa upinzani ukimuuliza anasema Ruto must go. Ukimwambia utafanya nini, ati Ruto must go. Mr. Speaker, mimi nataka niambie Morara Kebaso, Kasamueli, na kuna kumbafu ingine kule Kisumu inaitwa Obungo Wichi Kateli, mwizi mkubwa, ati ukimpea na kusifu, usipompea wewe na adui.
Cartel mkubwa.
Nataka Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, unaona mimi kama Nuru Okanga, unajua mimi watu wananichukia mosi kwa hii bunge, watu wananichukia kwa sababu ya msimamo yangu na kwa sababu ya ukweli. Mimi niliapa na ninaapa mbele yenu na mbele ya Wakenya, I cannot support this government. Siwezi amuka asubuhi ni support hii serikali ati kwa sababu Baba Raila Odinga ako ndani.
Wanatoka hapa bwana.
Songa, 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 songa.
Mimi nilisema
Oria, songa, songa.
Bwana, songa hivi.
Songa kwanza, songa.
Na si usonge tu kidogo.
Songa tu kidogo. Songa tu kidogo.
Si usonge tu kidogo. Utapinga, si utapewa nafasi uongee yao. Basi kuja ukae hapa, kuja ukae na hapa. Simama na hapa basi. Usiongee hapa.
wacha mkisi niongee. Mr. Speaker, mimi nilisema nikisema rais Baba Raila Odinga ni menda wa siasa na ni mwalimu wa siasa hii Kenya, na tunamheshimu Raila Odinga. Mimi namheshimu kama menda wa siasa. Na mimi wakati baba amefanya handshake, amefanya wakati mbaya, wakati wa Kenya wameshaamua enough is enough, watu wamechoka. Mr. Speaker, hii regime ya Ruto ndio regime watu wameuliwa wengi. Hata wewe Speaker unajua hapa Kware karibu Raila aende, unajua wewe mwenyewe Kondele vijana walitolewa nje wakapigwa marisasi.
Jakabi. Wadhi ure kanisa.
Unajua wakati wa maandamano ya Gen Z Githurai 45 ni nini ilifanyika?
Wadog ure kanisa. Raila omi pok. Dongo mano in nene
So Mr. Speaker, mimi sio mjinga kusema ya kwamba hata nikileta kipofu kama yule Reuben Kigame mwenye haoni, ukimleta huyo mtu wa Mungu mwenye haoni, usimamishe Ruto hapo, uulize mtoto kipofu na mtu mwenye unaona anaona, unachagua nani?
siasa gino satamo. Kwa nang'o? Waol. Omiwa pok.
Mtoto atakwambia nataka kipofu, kwa sababu huyu mtu mwenye anaona ndiye alipiga watoto tear gas pale, watoto wa Butere. So Mr. Speaker, mahali tumefika, nataka niambie wale vijana ambao wanakuja kukuwa viongozi wa kesho, lazima ukitaka kuwa kiongozi, Mr.
Wada pok.
Speaker, Almost can you keep quiet? When I'm talking, it is a must you keep quiet. When I'm raising my point, listen and keep quiet.
Raise your case. Continue.
Mr. Speaker, when I'm speaking, ama when I'm talking, I'm talking about Kenya.
Yes. Yes.
And when I'm going to make a point, and almost I hope
Mr. Speaker.
Order, order, order.
Mr. Speaker.
Wewe, wewe tulia
Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker.
Moshi point yako ni gani?
But then I'm sorry. I'm sorry.
English.
It's okay. I'm sorry. Allow me to talk.
Yes.
When I'm summarizing, I will welcome to talk.
Ama ni sawa. It's okay, continue.
So,
I'm next. Continue, I'm next.
let me finish.
I'm next, continue.
Mr. Speaker, nilikuwa nasema hivi. Nataka ni advise mandugu zangu wale kwa hiyo wako kwa hii bunge la mwananchi ambao wanataka kuingia kwa uongozi ya kesho, kwa sababu after all hawa wazee hawatakuwa kwa power, wengine watakuwa advisor wetu. Na ukitaka wa Kenya, Mkenya yeyote mahali yako akuamini, it is the must ukuwe na stand, ili siku moja ukisema kitu atasema yenyewe huyu kijana kuna wakati fulani nchi ilikuwa mbaya na akasimama, huyu nitampea. Lakini kama saa hii unaweza poteza mwelekeo kwa hii government, na watu wanaumia, polisi wanaumia, daktari wanaumia, walimu wanaumia, na wewe una make statement kusema Ruto 10 bila break, wewe ni mtu inaonekana wewe ni mjinga, akili yako imechanganyikiwa na umelaaniwa.
Kabisa.
Wewe inaweza linganishwa na ile familia ya Lutu. Familia ya Lutu ililaaniwa na Mungu, na Mungu akachoma Sodoma na Gomora kwa sababu ya matendo yao mabaya. Nikimalizia, Mr. Speaker, naomba vijana tukue na stand. Saa hii nchi iko mahali pabaya. Huwa nasema hapa kila siku, nikienda kule nyumbani nakumbana na mashida kubwa. Bora tu asikie Okanga ameingia. Saa zingine najificha, Mr. Speaker. Kwa sababu gani? Mambo ya education imeharibika totally. Imeharibika totally.
Waongezee Okanga nini ya shule.
Education ni mbaya. Kwa sababu gani nasema ni mbaya, Mr. Speaker? Nimalizie tu hapo ndio nikaribishe mwingine. Nasema ni mbaya kwa sababu,
Order, order.
leo hii,
Order, order. Order, order, tulia.
Mr. Speaker, leo hii venye tunaongea mambo ya CBC ile iko saa hii. Walimu mimi nasemanga kila siku, na sorry walimu wale ambao naongeleleanga, nyinyi ni watu wazuri sana, lakini ile maisha mmeweka watoto wetu sio kupenda kwenu, ni kupenda ya serikali. Mr. Speaker, ukipiga hesabu kama zile shule za ushago, klasi moja inakuanga na watoto 60, 40, 50. Unakuta mwalimu anakuja asubuhi anasema, anatuma watoto nyumbani, endeni mlete mayai.
Wewe ni head boy wao.
Hiyo ni mayai 50. Mayai 50, mayai 50 wanafanya na mayai moja sambo.
Kaaga tu hivi kila siku.
Hii ingine inaendanga wapi?
Inakaa poa, si ndio?
So Mr. Speaker, tunaomba kwa unyenyekevu, kama kule nyumbani wale watoto wa grade 7, wazazi wengi wamepeleka watoto makanika, wazazi wengi wamepeleka watoto polytechnic, kwa sababu school fees ya grade 7 kama una 3,500 per term mtoto hawezi soma. Kuna mzazi hawezi pata hata 1,000 kwa mwezi. Familia kama hiyo mtoto hawezi soma. So Mr. Speaker, in 5 years ambayo inakuja katika hii nchi yetu ya Kenya tutakosa wasomi. Na mimi Nuru Okanga naongea kwa sababu kule nyumbani kuna shida. Na mimi naomba vijana hapa msipige tu siasa na mnagwama hapa Jacaranda peke yake. Chukua jukumu siku moja, enda nyumbani ukae huko wiki mbili, uone ground inasema nini. Kwa sababu sisi kama maselebu tuko na shida. Watu wakituona wanafikiria tuko na pesa mingi sana. Mimi nakwambia ukweli Mr. Speaker, Mimi kwa hii bunge, mimi Omosh, mjukuu, Oria na wewe pia, wewe ni celeb speaker. Nimekufanya leo kuwa celeb. Ukienda nyumbani hata wewe speaker, na usiku wa manane pia.
Kwani usiku wa manane yuko hapa?
Na usiku wa manane pia. Celeb. Ukienda nyumbani Mr. Speaker, hata huyu usiku wa manane akienda kwao, wenye mnamuona tu hapa hivi. Dakika 10 akisimama mahali bodaboda anakuanga, dakika 10 watu wamesanywa watu 100. Celeb tunaundanga mkutano bila mobilization ya pesa. Wewe bora uonekane kwa stage, wewe sura yako hata ikiwa mbaya kama Omosh umeita watu.
Nduru.
Haya.
Oda, oda, oda. Moshi kuja ukae hapa.
We must speak.